Alright. Better be strong. When the going gets tough, you better start smiling.
Oh.
Nobody said it would be easy, but you better be strong.
It's a reality.
Yes, kibao kizuri inazungumzia hapo kinaondoka mitamboni. Kibao chake zungumzia kakangu upande wa pili, my super producer anaitwa Brighton Gadho ama Bright Gadho. Asante sana. Kibao kinafahamika kama It Gonna Be Fine.
It's a reality.
It Gonna Be Fine by Bright Gadho. Mahala popote ulipo, karibu sana. Unaposikia mdundo huu
Fine. It's gonna be alright.
unajua kwamba we are back, ha?
You better start smiling.
Zikiwa ni saa 1 dakika zikiwa 23 zimekata ndani ya Wingo Radio 94.8 FM, sauti yako ya ubunifu. It is a super Sunday.
Smiling. We all have friends.
Zungumzia Sunday ya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka wa 2025, 2025.
Them the very most.
And I hope your Sunday imekuwa best, your Sunday imekuwa cool.
And whenever one of them reach
Mimi naitwa kijana wa jana, Kaka PK wa Idhaka, ikiwa ni kipindi cha House of Country. House of Country inazungumzia kipindi hewani ambacho tutakuwa tukipiga midundo hii ya country music kuanzia sasa saa 1 dakika 24 hadi wakati ambapo itatimu, unazungumzia mwendo wa saa 5 za usiku.
better start
Kwa hivyo nazungumzia shughuli ni pevu usiku wa leo, midundo tu hapa ni ya country music.
You better start smiling.
Kiniita country boy, mambo itakuwa ni mazuri. Cowboy, mambo itakuwa ni mazuri. It's gonna be fine. Kibao chake Bright Gadho tumetoka kusikia pia Uncle Kipleting na kibao chake pia, na pia tulikuwa tumeanza na kibao chake Bright Gadho vile vile, A Friend In.
For a busy day,
So big up my brothers, nyote mnafanya kazi nzuri, wote ni wa humu nchini Kenya,
everything has gone.
from our beloved country.
Enough for the
Asante sana, sema asante sana. Keep humming those baritones tune.
It's gonna be fine. It's gonna be alright. When the going gets tough,
So it is your time at shine your boots, huh?
smiling, smile on your face. Right.
Put your leather jacket, eh? And let's go country way.
Smiling.
Takuwa tukizemezana nanyi kupitia SMS number hapa na vile vile kupiga simu. You have got to stand for something. Aaron Tippin kibao you have got to stand for something or else you will fall for anything. Kibao kizuri kinafikisha milango ya saa 2 kasoro dakika 27 awamu yetu ya kwanza House of the Country ndani ya Wingo Radio 94.8 FM. Cowboy Kaka PK. A very good evening mahala popote ulipo.
Everyone that knew him knew which side that he'd be on. He never was
Thank you so much kwa jumbe zenyu utakuwa nikizama nazo. Asante sana, shukuru sana kutoka kwa kona zote za taifa. Unaona leo rafa ni nyingi. Thank you so much. Takuwa nikizisoma.
He'd say
You've got to believe in something or you fall for anything.
You got to be your own man,
Not a puppet on a string.
Never compromise what's right and uphold your family name. You got to stand for something or you'll fall for anything. Stand for something, fall for anything.
Wimbo huu wake nimekueleza ni wake Aaron Tippin, na Aaron Tippin jina lake ni Aaron Dupree Tippin. Alizaliwa kule Julai tarehe 3 mwaka wa 1958 maeneo panaitwa Pensacola, Florida kule Marekani. Na kabla ya kufanya kwanza mziki alikuwa anafanya kazi kama rubani wa ndege, na alianza mziki wake binafsi mwaka wa 1990 na wimbo wake maarufu ni huu, You Have Got to Stand for Something. Ni wimbo ambao ulimletea umaarufu sana hasa wakati wa vita vya Ghuba kule.
Ni kwa sababu ulikuwa na ujumbe wa kizalendo. That's unasikia akisema you have got to stand as a nation, as the people, as the citizen, you have got to stand for something, eh? And for that something, you have got to stand for your country, for your right, for the democracy of the country. Yes, ni kibao ambacho bila shaka kinasisitiza umuhimu wa kuwa na msimamo imara, kutokuwa na mtu wa kufuata mkumbo. Sana sana wanasema usikuwe kama bendera ambayo inafuata upepo. Upepo ukipeperuka kaskazini, bendera inapeperuka huko kusini, magharibi, mashariki, the same way. Wimbo mzuri unatufikisha milango ya